Sasa iko na hili swala la kina Mandala, sawa? Mimi naona tu ni engo ambayo watu wanashindwa kuelewa, wanashindwa kuwa na uelewa. Kwanza ni mashabiki wa Simba, mimi nishasema mashabiki wa Simba asilimia kubwa sana, wengi wana miemko na pupa na papara. Yaani hawaujui mpira, ni watu wamejaa ghadhabu, wanawaza vita na vurugu muda wote. Ndio maana wanapata mafaini kila siku. Hawa watu wa mashabiki hujawahi kumpa hela, hujawahi kumtunza, hujawahi kumuendeshea maisha yake. Yeye anaendesha maisha yake kwa staili yake na bado anasaidia kuiongelea timu, anasaidia kutoa hamasa kwenye timu, anasaidia kutoa taarifa zile ambazo zina uhakika ambazo wamepewa au wamezipata kwa source za timu. Tumeelewa? Maana yake ni nini? Yaani wale ni watu ambao wanahitaji kushikiliwa kwa sababu mchango wao ni mkubwa. Mandala kokote anapoenda Yanga, Simba anaenda. Simeelewa? Kokote anapoenda, kokote Simba anapocheza yeye analipia viwanja, anaingia uwanjani. Maana yake ni mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya timu. Simeelewa? Mambo kibao nyinyi mnatamani kuyasema lakini hawezi kufika. Mandala anaongea na yanafika. Leo hii unamwona anakutana na mashabiki wa Yanga wanaambatana wanaenda kufanya deal zao za nje ya maisha ya mpira, wewe unaanza kuongea. Ni wivu tunalo mbaya. Hata hao mashabiki wengine wanaofanya vitu kama hivyo ni kibao tu. Kuna watu kibao sisi tunafanya nao kazi. Ukiachilia kwenye nje huko ya Simba na Yanga, tunafanya nao kazi kwenye mazingira mengine. Mzee wa Saluti anafanya kazi na Kevo sehemu moja.